Kwa kweli mke wangu habibi, hakuna siku ambayo nafurahi kama leo. Nadhani unafahamu kwamba ni muda mrefu sana nikiwa nikihangaika kwenye masuala ya kazi. Lakini niseme kwamba leo Mungu amenifanyia wepesi, nimepata kazi mke wangu.
Ah!
Yeah.
Kweli mume wangu?
Yeah, nimepata kazi.
Sio kama unanitania eh?
Unajua kuna jamaa yangu fulani hivi anaitwa Yahaya.
Ndio.
Ndio amenipigia simu baada ya kumlalamikia kuhusu masuala ya kazi. Akaniambia bwana njoo huku. Baada ya kwenda kule kwenye hiyo kazi. Ah, bwana Mungu bwana amfanyie maisha marefu sana ndugu yangu yule. Yaani kama sio yeye mpaka sasa hivi singekuwa katika mazingira gani. Tena kwa mwezi 400,000.
Ah, jamani, Mungu kasikia kilio chetu. Ah, asante Mungu jamani. Eish.
Sasa hapa baada ya kupata pesa sasa hapa ndugu yangu wengi watasoma vizuri, familia yangu pia itaishi vizuri. Maana mimi napenda sana ndugu yangu wengi asome katika mazingira mazuri kwa sababu wazazi wetu kabla hawajafariki waliniachia mzigo ule. Kwa hiyo ninahitaji nimsomeshe mdogo wangu katika hali na mali niliyokuwa nayo.
Ah, nimefurahi sana mume wangu. Yaani kama utaendelea hivyo, hayo maombi yako hayo Mungu ayapokee. Yaani mume wangu kama
kweli nashukuru sana. Angel. Mungu, Angel. Angel. Una shida gani? Hebu kaa chini kwanza. Yaani unataka kupita bila kusalimia? Ina maana sisi sio watu? Ha? Nakuuliza wewe, sisi sio watu? Yaani umetokea shuleni ba hata kusalimia bana kaka shikamoni au hivi shikamoo unashindwa. Kwa nini lakini? Ina maana bila kukuta mimi ungepita tu mazima zima.
Lakini mama.
Ah! Mume wangu nini? Alafu tabia sio leo wala sio jana. Toka juzi mimi namuona huyu mtoto. Una shida gani wewe?
Hamna kaka.
Hamna nini sasa?
Ni masomo tu yamenichosha.
Sasa hivi mko mtu ambaye amebadilika sana Angel. Ndugu wangu, shida ni nini haswa? Sasa hivi mko mtu ambaye hueleweki. Vyombo vyenyewe kukosha kosha ni mtihani mpaka uambiwe na wifi yako. Shuleni kwenyewe kuamka mapema unashinda mpaka uamshwe na wifi yako. Angel, unataka shule wewe?
Naomba unisamehe.
Wewe. Wewe mtoto wewe.
Lakini mume wangu si ameshakwambia masomo yamemchanganya, na ni kweli huyu mwanafunzi lazima achanganyikiwe na masomo.
Nisikilize wewe. Tabia hiyo kuanzia leo ife.
Lakini mume wangu sikashaomba msamaha, mwache mtoto akapumzike.
Kuanzia leo hii tabia sitaki tena nione. Sasa ole wako. Utanitambua mimi ni nani mshenzi? Toka hapo kwanza. Na ndio maana mnasema mimi mkorofi, mimi mkorofi. Mimi sio mkorofi ila wewe unataka mimi niwe mkorofi wewe.
Angalia chakula hapo jikoni. Lakini mume wangu hata sijapenda unavyomfokea wifi namna hiyo. Wakati mtu ametoka shule, mwache apumzike kwanza.
Kwa hiyo hii tabia ni nzuri umependezwa nayo, si ndio maana yake? Au unatetea ujinga tu?
Sio kwamba natetea ujinga mume wangu, lakini sio vizuri.
Mbavu mimi sitakagi bwana. Sipendi kulia ujinga. Huu ni ujinga wa hali ya juu. Mtoto hali yake ndivyo akuavyo. Mimi nimeachwa na wazazi wangu wale na wameniambia nimlee vizuri katika mazingira mazuri.
Basi sawa, tufanye yameisha.
Kaleta maji ya kunywa. Na ufanye haraka hapa.
Oh, mama. Shikamoo.
Marahaba za asubuhi.
Kwema.
Hela ya ndani mle kachukua nani?
Ya, nimechukua.
Kwa nini uchukue hela ndani?
Ah. Kuna mazingira kidogo tu yalinibana ikawa nichukue.
Kwa nini uchukue hela ndani?
Najua ulinipa pesa ndio, ila nilitumia sasa haikutosha.
Alikwambia nani uchukue hela bila ruhusa yangu? Juzi nilikupa shilingi ngapi wewe?
Mama, nimekwambia nilikuwa sina pesa, ila ulionipatia ni ndogo, ilikuwa hainitoshi, ndio maana nikachukua ndani.
Ndio maana nimekuambia hivi, mwanangu ufanye kazi. Lakini mwanangu kufanya kazi hutaki. Mama akiweka hela yake tayari umedokoa. Mama akiweka hela yake umedokoa. Si ndio maana yake? Sinaongea na wewe? Sasa hela ile ya maregesho. Naondoka kwenye maregesho. Nikirudi naitaka hela yangu nikute mezani.
Sasa nimesha kutumia pesa zako mama, sasa natumia za nani? Nyumbani tuna pesa hapa. Siwezi nikaona pesa afu nikaiacha bwana. Ah.
Mke wangu, maisha sasa hivi yamekuwa ni magumu. Lakini hatuna budi kuyapambana.
Kwa kweli.
Kwa sababu nataka muendelee kufurahia. Sio wewe wala sio mdogo wangu. Sawa? Najua mlikuwa mmeshachoka dagaa, matembele, mlenda. Nikasema hii siku nitakaje kupata kazi hii, lazima nitakufanya uridhike. Lakini nimeona matokeo yake.
Na nishaanza kuridhika, si unaona mwili wangu unaanza kurudi.
Naona. Kula. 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 Kula.
Ah, bwana watu wanatuona.
Hapana bwana kula. Hapa siko nyumbani. Wow. Sasa mke wangu, kwanza huyu bibi umemwachia chakula?
Nimemwekea cha kutosha tu mwenyewe.
Eh? Hebu sogeza tu. Ah. Rudisha. Kina mtoto kingi sana. Na atakichezea. Sidhani kama kitaisha hicho. Mimi nataka mke wangu, mdogo wangu mfurahie maisha. Sawa? Mfurahie maisha. Mimi ni mume wako. Eh? Lakini kingine ni kwamba mke wangu, nataka mdogo wangu mlee vizuri kama unavyonilea mimi.
Nitafanya hivyo hivyo.
Kweli eh? Ah. Nataka mdogo wangu nimfanye asome. Aje atakuwa rais wa nchi ya Tanzania hapo baadaye. Lakini mbona maji ya moto?
Friji limeharibika sijui vipi hata sijalielewa.
Kwani friji ulizima? Hebu nenda angalia chini ya friji. Chini kabisa kwenye kreti ile ya chini kabisa. Niliweka maji, sasa sijui kama tawashapata baridi au vipi. Hebu nenda kwanza angalia.
Sawa.
Fanya haraka nakusubiria wewe.
Ah, sawa.
Chochocho. Ah. Utakiloguru huyo. Fanya haraka mke wangu eh. Baba, pegao. Mke wangu. Wewe. Au.
Poa, mzima?
Niko poa, za kwako?
Mbona umechelewa kupiga simu yangu?
Amna J4 bwana, nilikuwa najisomea somea kidogo.
Vipi lakini?
Safi, niambie.
Unasikia?
Mm.
Halo.
Niambie.
Haya, halo.
Niambie.
Sema usipende kuongea na simu nyumbani. Unajua mazingira yako kwenu.
Jamani J4, unajua kabisa mimi nakupenda. Mimi nitashindaje kuongea na simu na wewe jamani?
Hilo naitambua kama unanipenda. Ila unajua mazingira ya kakako jinsi yalivyo.
Yaani hata hivyo J4 mimi siwezi kabisa, ni siwezi.
mwanafunzi lakini
Wifi vipi?
Safi, karibu.
Asante, na kuona najisomea somea.
Najisomea somea, karibu.
Pole na masomo, lakini hapa mimi nimekuja na shida moja tu.
Shida gani wifi yangu?
Fanya kazi kote nyumba nzima nimefanya, lakini kuna kikazi kidogo tu kwa ajili yako. Naomba uje unisaidie, maana hapa mimi muda huu natoka naenda kutafuta mboga. Si unajua muda umeenda.
Sawa, nakuja.
Kweli?
Haki ya Mungu tena nakuja.
Pole wako usije. Naenda nikirudi basi nikute ushaifanya, sawa?
Aya, sawa. Nifungie mlango. Aya. Ningefumwa leo sijui ingekuwaje.